Uno munsi.
Bwana Yesu anatupatia nafasi mara tena.
Yesu aduhaye uno mwanya kandi
Tumebarikiwa ya kutosha kupitia nyimbo za waimbaji.
twanezerewe bihagije biciye mu ndirimbo z'abaririmbyi.
Tumebarikiwa kupata neno kutoka kwa Mchungaji Moses
Twahezagiwe kuronka ijambo kuva ku mwungere Moses
ambaye ametuambia kuhusu baraka ambazo tunaweza kuzipata ikiwa tutatembea katika utiifu wa Bwana.
watubwiye imihezagiro tworonka iyo tugiye mu buntu bw'Imana.
Na hivyo tunasema Mungu apate kutubariki zaidi.
Tuvuze ati Imana iduhezagire cyane.
Neno letu la leo
Ijambo ry'uno munsi
linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
riva mu Bakorinto ba mbere
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12,
igice cya 12,
tunaenda mstari wa 12 hadi 27.
umurongo wa 12 kugeza 27.
Ningeomba mwinjiliste Imani unisomee hapo kwa haraka
Turasabye mwene data Imani mudusomere ngaho
ili tuheshimu madakika ambazo tumepewa.
kandi ngo tubahe umwanya baduhaye.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 tunaenda mpaka 27.
Abakorinto ba mbere.
Tusome Wakorinto wa kwanza 12, tunaanza 12 hadi 27. Maana kama vile mwili ni mmoja,
Maana kama vile mwili mmoja,
nao una viungo vingi,
na huu mwili mmoja una viungo vingi,
na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja.
navyo ni vingi, ni mwili mmoja.
Vivyo hivyo na Kristo.
Na hivyo hivyo na Kristo.
Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wagiriki, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyeshwa Roho mmoja.
Tu Wayahudi au Wagiriki. Haleluya.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
Ndiyo.
Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, unakuwa si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si wa mwili, je, linakuwa si la mwili kwa sababu hilo? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuko wapi kusikia?
Ndiyo.
Kama wote ni sikio, kuko wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi?
Ndiyo.
Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia mguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vizaniavyo kuwa vinyonge zaidi vinahitajiwa, na vile viungo vya mwili vinaziwavyo kuwa haina heshima, viungo vile tunavipa heshima zaidi.
Zaidi. Ndiyo.
Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana.
Haleluya.
Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na unyang'anyiko katika mwili, bali viungo vituzane, kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumwa, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, na kila mmoja wenu akiwa kiungo cha mwili huo. Amina.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesu ashimwe.
Tumesoma kwa urefu, lakini tutazungumza machache sana kwa sababu ya muda.
Ati twasomye birebire ariko tuvuga make kubera umwanya.
Na nataka tu niwape kanisa la Agano haya mashauri ambayo Mtume Paulo ameandikia kanisa la Korinto.
Ngira ndabahe abantu Ishengero ry'isezerano ibikeyi.
Kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa hapo kuhusu mwili wa Kristo,
Pawulo yandika mu Bakorinto. Ni byinshi byavuzwe ku byerekeye umubiri wa Kristo,
lakini nataka tu tuseme neno moja ambalo linasema mwili mmoja wenye viungo vingi. Mwili mmoja wenye viungo vingi. Na katika teme hii ya mwili mmoja wenye viungo vingi,
Ati muri jambo umubiri umwe ariko ufise ibihimba byinshi,
nimeigawanya katika vipengele vitatu ambavyo vinaweza kutusaidia angalau tuende kwa ufupi,
narigize mu bice bitatu bishobora kudufasha
ili ya kwamba sherehe hii ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu kanisa hili lianzishwe hapa,
kugira ngo iki gikorane cyo kumara umwaka ku ishengero ritanguye,
tulianza vizuri na tumalize vizuri.
twatanguye neza kandi turangize neza.
Bwana asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza ni viungo vingi katika mwili mmoja.
Ijambo rya mbere ni ibihimba byinshi ku mubiri umwe.
Ni ile Wakorinto wa kwanza 12:12.
Ati n'Abakorinto wa mbere igice cya 12 12.
Paulo anasema ya kwamba viungo ni vingi, lakini mwili ni mmoja.
Pawulo avuga ati ibihimba ni byinshi ariko umubiri ni umwe.
Na akaenda kwa njia fupi kabisa kutaja viungo vya mwili.
Aca agenda mu nzira yo hafi yo kuvuga buri kintu cyose.
Akataja macho, akataja miguu,
Avuga amaso, amaguru,
na akapima kuonyesha huduma au kazi ya kila kiungo.
aca yerekana akazi cyangwa ibikorwa cy'igihimba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe zaidi.
Yesu nashimwe cyane.
Kila kiungo kikifanya kazi yake,
Buri gihimba gikoze icyo gikenewe.
Biblia inasema akiweze kujitapa ya kwamba mimi mkono siweze kudharau mguu,
Ati Bibiliya ivuga ati nticokwishima jewe ukuboko icanga y'ukuguru,
kwa sababu sote tuko kwenye mwili mmoja.
kubera twese turi ku mubiri umwe.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane.
Hili ni jambo ambalo linasumbua kanisa zetu sana.
Iki ni ikintu cama kigoranye mu mashengero yacu cyane.
Jinsi tulivyo hapa katika kanisa la Agano,
Aha turi ngaha muri ishengero ry'isezerano,
kanisa ni moja na ni la Kristo,
ishengero ni rimwe kandi ni irya Kristo,
lakini kanisa hili lina viungo vingi sana.
ariko ishengero rifite ibihimba byinshi cyane.
Tumeona kuna wachungaji wako ndani, kuna wazee wa kanisa, kuna mashemasi, kuna waimbaji, kuna hata wale ambao wamepanga vyombo.
Twabonye harimo abungeri ngaha, hariho abatama b'ishengero, hariho abadiyakoni, hariho abaririmbyi, hariho n'abagize abapanga ivyombo.
Na Biblia inatuambia hivyo vyote ni viungo ambavyo viko kwenye mwili mmoja.
Kandi ibiri tugendo byose ni ibihimba bigize umubiri.
Haleluya!
Amen.
Paulo akasema msidanganyike, mwili ni mmoja, lakini viungo ni vingi.
Pawulo avuga ati ntimuhendwe, mwebwe mu ariko ibihimba ni byinshi.
Kwa hiyo jicho likisema mimi sasa sioni, hakuna kenye kitafanyika, litakuwa kinadanganyika.
Rero ijisho rivuze ati jewe nabonye cyane nta kintu gikorwa, bizaba byihenze.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Kwa hiyo kanisa la Mungu ni moja, kila mmoja ana huduma yake ndani ya kanisa, lakini kanisa zinapita kwenye vurugo kwa
Ishengero ry'Imana ni rimwe, umwe wese afite igikorwa ciwe mw'ishengero, ariko ishengero riva mu bintu byinshi cyane kubera
sababu kuna viungo ambavyo vinaviona hivyo viungo ni vya muhimu sana katika kazi yako.
hari ibihimba byibona ko ari byo bikwiye cyane kurusha ibindi.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Usidharau mtu ambaye anayepanga vyombo kanisani, aseme ni kiungo cha ovyo, mimi ndio mchungaji, mimi ndio mzee, mimi ndio nabii wa kanisa hili.
Ntugaye umuntu aza kwensara ivyombo kw'ishengero ngo ni ikintu ntigimaze, je ni umupasitori, je nije ngo nije mvugishwa mw'ishengero.
Hapana, hicho kiungo nacho kina maana katika mwili wa Kristo.
Oya, n'ivyo navyo bifite n'akamaro ku mubiri wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nashimwe cyane.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Aseme mwili ni mmoja, lakini viungo ni vingi sana.
Ati umubiri ni umwe ariko ibihimba ni byinshi cyane.
Na Biblia ikasema vile viungo ambavyo vinaonekana havina nguvu,
Ati Bibiliya ivuga ati bijya bihimba biboneka ata nguvu, bijya ata mbaraga bifise, ariko navyo nyene ngo bifise akamaro.
vile ambavyo ni vidhaifu, lakini navyo ni vya muhimu. Angalie, ukiumia kwenye kucha, ukiumia kwenye kucha, unadharau kucha zaidi, lakini hiyo kucha utasikia na kitu inaanza fanya nini?
Nimurabe, iyo ubabaye nga kugwara, iyo ubabaye kugwara, wewe turaza tugaye ugwara cyane, ariko ubwo gwara iyo ugeze cyangwa n'umutwe umeneka, umutwe ukameneka.
Inaanza uma. Bwana Yesu
Afashe cyane.
Haleluya!
Haleluya.
Uende ukasome.
Genda usome.
Usome Wakorinto wa kwanza hiyo ile sura ya 10 na mstari wa 17.
Abikorino ba mbere igice c'icumi umurongo wa 17.
Utapata mambo mengi kuhusu viungo vingi katika mwili mmoja.
Urabona ibintu byinshi ku byerekeye ibintu.
Kisoma Warumi sura ile ya 12 mstari wa 4 hadi wa 8, na mambo mengi ambayo Paulo ameshauri kanisa ya kwamba sisi ni viungo vya Kristo.
Urazi Abaroma igice cya 12 umurongo wa 4 kugeza ku 8. Hariho byinshi Pawulo yabwiye ishengero ko twebwe turi ibirungo by'ishengero,
Sisi sote mwili ambao tunaujenga ni wa Kristo.
twese turiko twubaka umurimo wa Kristo.
Haijalishi ni huduma gani ambazo tunazifanya.
Bijyanye n'akazi ukora.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nashimwe cyane.
Jambo la pili, viungo vingi
Icya kabiri, ati ibihimba byinshi
vimebatizwa kuwa mwili mmoja, ili kusiwe kiungo hata kimoja ambacho kitajivuna.
byabatijwe bibatizwa kuba umubiri umwe, kugira ngo ntihagire igihimba na kimwe ciduza.
Ni jambo ambalo Paulo tena amelisema hapa katika mstari ule wa 13 hadi 24.
Ivyo kandi nivyo Paulo kandi yavuze umurongo wa 13 kugeza ku 24.
Kwa hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 12 aseme viungo vingi kubatizwa kuwa mwili mmoja, ili kusiwe majivuno katika hivyo viungo.
Abikorino wa mbere ku gice cya 12 ati ibihimba byinshi kubatizwa kuba umubiri umwe, kugira ngo ntihagire na kimwe ciduza muri ivyo bihimba byose.
Neno ubatizo ambao Biblia imeandika sema hivyo viungo vimebatizwa, sio ubatizo wa maji.
Iryo jambo kubatizwa, Bibiliya yavuze ati si kubatizwa kw'amazi, yashatse kuvuga ati
Ilitaka kuzungumza ni kuunganishwa.
ni kuba hamwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nashimwe cyane.
Aseme hivyo viungo hata kama ni vingi, lakini vinabatizwa.
Ati ibyo bihimba n'ari byinshi byagizwe.
Kisoma Biblia yako, sema viungo vinabatizwa.
Usomye Bibiliya yawe ati Bibiliya ivuga ati birabatizwa cyangwa kuba hamwe.
Neno kubatizwa katika njia ya kibiblia ilitaka kuzungumza ya kwamba hivyo viungo ambavyo ni vingi ndani ya huu mwili mmoja vimeunganishwa pamoja.
Iryo jambo kubatizwa muri Bibiliya byashatse kuvuga yuko ibyo bihimba ari byinshi kubwo mu mubiri umwe biri hamwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Na Biblia ikaleta sababu kwa nini viunganishwe pamoja.
Bibiliya izana impamvu kubera ikibe hamwe,
Ni kwa sababu kusiwe kiungo ambacho kitaleta majivuno.
kugira ngo nayo igihimba na kimwe kizokwiduza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nashimwe cyane. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukikatwa mkono, mguu nao hautakuwa na raha, kichwa nayo imepata shida, hata mguu inaanza toa makamasi na ni mkono ndio unakatwa.
Nibaguca ukuboko, ukuguru ntikuzotoye urubavu cyagize ingorane hamwe ni kandi ari ukuboko kwaciwe izuba ryose.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba hivyo viungo vimeunganishwa, vimebatizwa ili kusiwe kiungo hata kimoja ambacho kitajivuna ndani ya huu mwili ambao ni wa Kristo.
Niyo mpamvu bavuga ati ibyo bihimba byose biri hamwe byabatijwe, ntihagire na kimwe kizokwiduza kuri uwo mubiri ari wo wa Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Ndani ya kanisa kuna zile huduma, kuna watu ambao wanajivuna sema mimi kama mimi sitaenda kwenye kanisa la Agano itaharibika, utakuwa unadanganyika.
Ati mwishengero hariho abandi bantu biduza, je nagiye muri Agano.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Aseme viungo vyote hivyo vinategemeana.
Ngo ibintu byose by'ivyo kimwe cyose gikeneye ikindi.
Hakuna mchungaji bila Wakristo, si kweli?
Ati ngo nta mwungere atabakristo, ngo woba wowe umwungere atantama ntabwa.
Unaweza kuwa mchungaji bila kondoo? Hakuweki. Kama tunaitwa wachungaji ni kwa sababu tuna kondoo.
Niba turabungere kandi dufise intama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nashimwe.
Nimesema kama vile mchungaji.
Mvuze nk'umwungere, oya.
Uko mchungaji kwa sababu kuna kondoo.
Ati ndi umwungere kubera hari intama, ata ntama nta mwungere.
Bila kondoo hautaitwa mchungaji. Na hiyo ni kitu ambayo tunadanganyika sana.
Icyo nicyo kintu twihendako cyane.
Hii ni mashauri ya kanisa la Agano ambao ni mwaka tu mmoja.
Ati ngo mu mwaka umwe gusa urangiye kuva mutanguye,
Mmeazimisha mwaka mmoja. Tunataka tuwape haya mashauri ili muendelee mbele zaidi.
kugira tubabwire ibi bintu kugira ngo mubandanye imbere.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Jambo la mwisho ambalo ni la tano, kila kiungo, jukumu la kila kiungo katika huu mwili,
Cyanyuma aricyo cya gatatu, buri gihimba cyose, akazi k'igihimba cyose kuri umubiri,
Biblia inasema ni kutunzana.
Bibiliya ivuga ati ni gufashanya, gufashanya.
Kutunzana. Hivyo viungo ndio kisi Paulo anasema, aseme ni kutunzana.
Niko Pawulo avuga, gufashanya
Hivyo viungo ni lazima katika huu mwili vitunzane.
ni kuri umubiri, bibe hamwe, bifashanye byose, bikorere hamwe.
Mwangalie makanisa zetu, muone mavurugo katika makanisa zetu, havitunzane.
Raba amashengero yacu, raba ingorane, raba ukuntu bagwana, ntibari hamwe.
Haleluya! Na kuna huduma moja ambayo watu wanaipigania sana,
Ati hariho igikorwa cyangwa abantu benshi bakunda kurwanira cyane, Ati k'umwungere.
Mchungaji. Kila mtu anapendaka awe mchungaji.
Umuntu uwo wese ashaka umwungere.
Na mnajua ni kwa nini?
Murazi impamvu?
Ni kwa sababu hii huduma ya kichungaji au hiki kiungo cha kichungaji kinainuka kanisani kana kwamba kanisa linashikwa mateka na mchungaji.
Ni kubera ako kazi canke ako kazi k'ubwungere ati iryo hejuru ko bavuga ati mu ishengero rihagarikiwe n'umwungere.
Na ndio maana kila mtu anataka na mimi sasa nitakuwa mchungaji.
Niyo mpamvu uwo ari we wese adashaka umwungere.
Tunasemaka hivi, si wachungaji, tunasimama tu kwa kanisa.
Tuvuga twebwe abungere ati tuvuga ati kw'ishengero ati
Ninasema kama vile mchungaji wa kanisa hili.
mvuze nk'umwungere w'iri shengero
Pastor Pela hata ona tena hao wote wenye alianzisha nao huduma.
ati umwungere wo ngaha ntazobona abantu bose abatanguranye ngaha.
Sema kama vile mchungaji wa kanisa hii.
Mvuze nka je nk'umwungere,
A, B, C, D.
mvuze ati A B C D.
Haleluya!
Amen.
Na hiyo ndio inaleta shida.
Ati niyo ngorane ibyo.
Hiyo tu. Pastor Pela, wewe ndio unashauri.
Mwene data Pera, niyo ndiko ndabwira uzi wa mwungere w'ishengero
Mchungaji kanisa anapata nguvu kutoka kwa wazee wa kanisa.
aronka inguvu biva taburi kumwe w'ishengero.
Kwa niaba ya wazee wa kanisa
Ngaha canke twaricaye
tukakaa kikao na tukaona ya kwamba mkutano wa Pentekoste tutafanyia kwa Pastor Moses.
tubona ati kuri Pentekoste.
Haleluya! Unasikia hiyo maneno?
Murumva ngaha
Kama vile mchungaji wa kanisa hili
ati jewe umwungere w'ishengero
tutafanyia mkutano wetu kwa Pastor Moses. Maneno mawili tofauti.
tuzokorera igikoni kwa Mose. Murumva ko ibintu bibiri bitandukanye.
Mmoja amesimama kwa niaba ya
Umwe yahagaze kw'ishengero, kw'izina ry'ishengero,
yaani mwingine amesimama kwa niaba ya yeye, amekandamiza mwingine.
uwundi nahagarara kw'izina ryiwe nyene.
Ni kiungo ambacho kinajiinua kanisani.
Igihimba ciduza hejuru.
Lakini Biblia inasema hivyo viungo hakuna kile ambacho kinaweza kujiinua kanisani, kwa sababu huu mwili ukikosa kiungo kimoja utakuwa mlemavu.
Ivyo bihimba nta na kimwe gikwiye kwiduza hejuru, kubera umubiri ubuze kimwe uraca ikimuga.
Haleluya!
Haleluya!
Utakuwa mlemavu.
Uca ikimuga.
Kama kiungo kimoja kitakatwa kwenye mwili wako, wewe hautakuwa tena mtu, utakuwa mlemavu, mlemavu.
Ati igihimba wewe ucuba ikimuga, ucuba ikimuga.
Na hapo ndipo sisi wachungaji tunadanganyika sana.
Aho ni ho twebwe abungere duhendewe aho cane naho umubiri n'umwe ari we Kristo,
Mwili ni mmoja ambaye ni Kristo na viungo ni vingi. Na tukitembea katika hili neno au katika haya mashauri kanisa la Agano, mimi nina imani na matumaini zile baraka ambazo Pastor Moses alizitabiri katika neno tutaziona, kwa sababu tutakuwa tayari tunatembea kulingana na sheria za Mungu.
kandi ibihimba ni byinshi. Tugiye mu ijambo canke muri izi mpanuro ngaha, jewe ndizeye kandi iyo mihezagiro Pastor Moses yavuze mu ijambo tuzobibona kubera ko tuza tugiye tugiriye Bibiliya, tuza turi kumwe,
Tutatembea tuko pamoja, hakuna yule ambaye atadharau mwingine, hakuna yule ambaye atapiga mwingine vita.
nta n'umwe azogaya uwundi, nta n'umwe azogwa intambara n'uwundi.
Kila mtu atasimama kulingana na mwito wake, na kazi ya Mungu itaenda mbele, na baraka za Mungu tutaziona.
Umwe wese azohagarara nk'uko yahamagawe, n'akazi k'Imana kazogenda imbere, imihezagiro tuzobibona, kandi turizeye ko Imana izobikora, Imana izobareka kandi izobikora.
Na nina imani ya kwamba Mungu atawasaidia, Mungu hatawaacha, atasimama nanyi tangia leo na hata milele. Na jina la Bwana
Amen.